Naamini kwamba uko vizuri kabisa popote pale ambapo unatufuatilia. Karibu sana kwenye mazungumzo haya na Hussein Machozi ambaye kawaadimu huyu kama jasho la kuku jamaa. Hussein, inakuaje mzee?
Bana poa, ni aje?
Bana fresh sana. Habari za panaitwaje unapoishi?
Grayson.
Gressoney.
Yeah.
Kila siku anapasahau. Baridi sana kule naonaga, yani muda mwingi umevaa makoti, yani snow ya hatari.
Hatari. Hatari.
Sasa hivi pakoje yani hali ya hewa?
No, sasa hivi nadhani baridi ndio inaanza kurudi kwa sababu ni kama miezi 5 hivi summer.
Okay. Okay.
Ni kipindi cha summer kiasi kwamba kuna mwanga kidogo. Lakini sasa hivi ndo at least watu wameanza kuwasha yale madudu ya joto ndani yale.
Oh.
Kwa hivyo baridi inaingia.
Hebu tuambie wakati wa kiangazi, no, wakati wa winter, masika, maisha huwa yanakuwaje?
Yeah.
Yani huwa mnaishije?
Yaani kipindi cha baridi
Kipindi cha baridi.
maisha tunaishi kawaida, yani watu washazoea kuishi kwa sababu hauwezi kwanza kutembea na shati, unalisahau.
Okay. Kama hivi yani.
Yani kipindi cha baridi shati unafungia kabatini, t-shirt kama hizi yani uzimisi, yani hauna, yani piga zote kabatini nini fresh.
Okay.
Hapo ni makoti madudu yenye mikono mpaka inafunika vidole nini hivyo.
Okay. Baridi huwa inashuka mpaka sema centigrade ngapi? Na minus ngapi?
Minus 10, umenielewa?
Ai.
Hiyo sio mchezo hiyo.
Minus yani ukitoka nje hivi na maji umeyachemsha yameiva kiasi kwamba ukigusa unaungua, yarushe juu hivi,
Hiyo kubwa.
Yakirudi?
ayarudi maji, inarudi vumbi la yani imeganda.
Hayo maji ya moto tunazungumzia.
Vumbi yani ya moto ambayo yanaunguza.
Bana. Okay, kwa hiyo wakati wa nishaongea na Nuru ananiambia wakati yuko Sweden pia kuna baridi hiyo, kwamba hata matairi huwa mnabadilisha.
Yeah, inabidi unajua tairi unapoendesha gari, tairi ambazo unaweza kutumia kipindi cha summer si tairi ambazo utatumia kipindi cha winter, kwa sababu barabara inakuwa imeganda.
Yeah.
Kwa hiyo unafunga tairi ambazo zina kashata zile kubwa ambazo at least kama itateleza basi isiende mbali.
Oh.
Ama unafunga minyororo kwenye gari, unafunga chain. Yani kwenye tairi kuna chain fulani hivi zinauzwa, unazifunga inakuwa kama kashata yake sasa ile chain. Kwa hivyo unavyokwenda ngoma inakuwa iseleleki.
Bana. Na hiyo inaenda miezi kama mingapi?
Winter nadhani kuanzia mwezi wa 11 hivi mpaka mwezi wa 4. Mwezi wa 4 around hapo hivi.
Okay.
Inategemea sasa na kipindi hicho ikoje, inaweza ikaisha mwezi wa 3 ama mpaka mwezi wa 5 saa zingine. Kunakuwa kuna snow lukuki ile noma mtaani.
Na kuna kipindi mambo yanarudi kawaida kwa maana kwamba jua kama ilivyo sehemu zingine.
Jua mwanangu tata. Yaani jua unaweza ukaliona masaa mawili, yani sali moja kwa eneo ambalo niko mimi.
Oh.
Lisali moja linakata kwa sababu ni sehemu ya milima mikubwa. Kwa hivyo jua yani linatupita, linafanya kama linatugusa kidogo tu afu
Okay. Na huko inakuwaje kwa mfano sasa vitu maana kwa mtu ambaye amezoea kuishi Tanzania atamani kujua like mnafua mnaanika wapi nguo, maisha kama hayo yakoje?
linapotea. No, yani swala la kufua ni ndani kwa sababu sisi tunafua mashine.
Okay.
Inafua mashine, unachomeka kwenye mashine ya kukausha, unachomoa Kwa hivyo yani nguo unafua masaa mawili unafua nguo begi zima zimeshakauka na kukauka.
Zinakauka moja kwa moja. Okay.
Kwa hivyo si kama kwetu lazima tuanike tutundike.
Yaani maana yake
Kwa sababu hicho kipindi unakausha wapi? Hebu niambie. Kwa sababu ukitoa nje unarudisha barafu, yani barafu imeganda kwenye nguo.
Yeah.
Sasa
Mhm.
Yaani maana yake wamejifunza kuishi bila jua na washazoea.
inakuwaje?
Na wakati wa kiangazi, kwa hiyo hata jua pia sio hivyo pia, ndio hayo masaa mawili.
Unaweza ukaliona kidogo, yani watu wakasherekea watu, yani ukiona jua unavua na shati yani.
Kweli?
Wenyewe sasa wakiliona jua na unakuta mtu kaeka na shati begani, mzee anafurahia jua yani unajua zile.
Mimi naamini kwamba siku za kwanza kwanza kwenda maisha yalikuwa tofauti sana, ilikuwa unapata tabu sana.
Unajua wakati nimeenda, mimi nimeenda kipindi ambacho sio cha winter. Tulikuwa tunaenda na mwenyeji wangu hivi ananiambia wewe twende, twende, twende. Tukifika kwenye mji naambiwa mji, huu tunaupita hapo kidogo. Hapo tunapita labda kuna mwingine tunapita. Hivyo unaweza kupanda milima nikashindwa tena kuuliza, nikaona huku inakuwaje tena. Kwa hivyo Mimi nimezoea of course, yani nimezoea kuishi. Naona kawaida tu. Kwanza saa zingine nakuwa na pamisi nikikaa sana kwenye joto huku.
Yeah.
Nakuwa naona inakuwaje.
Na sasa hivi una muda gani tangu upo?
Tangu nipo hapa na kama siku kadhaa yani.
Yeah.
So,
No, I mean tangu umeanza maisha huko, like ni miaka mingapi umekaa?
miaka 5 eh?
Mitano.
Mingi.
5 si ndio?
Sikumbuki vizuri lakini sikumbuki.
Bwana wewe si nilikuwa nakuaga na wewe. Kila kitu unakijua.
Inawezekana ni takriban tuseme takriban 5.
Yeah.
Okay. Kama tumekosea 6 ni yeah.
Mitano, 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 tunavuka kwenye mitano lakini mitano around up.
Okay. Umekaa sana.
Yeah.
Unakokaa ni karibu na Turin?
Yeah, ni hapo hapo. Yaani ni kama, yani sijui nikwambiaje tu. Mfano kutoka Dar es Salaam kwenda wapi?
Kibaha?
Kibaha.
Aha. Ndio maana mechi nyingi za Juve huwa unashuhudia.
Yeah.
Okay.
Kwa sababu ndo timu kubwa ile kuna ile na Turin yenyewe ile timu.
Aha.
Ndo timu ziko mbili kubwa, zipo nyingine lakini sio kubwa kama Torino pamoja na Juve.
Aha. Na kupata tiketi ni mtihani bila shaka au kawaida tu?
No, sio mtihani. Tiketi unanunua kwenye mtandao ya euro 200.
Alafu bei sio bei. Ni bei sana. Yeah, I mean una mudu. Nikadhani labda euro 2500 ngapi?
Sasa hiyo 200 hiyo, 200 unakuta nakaa kwenye kona. Yaani wanaita kurva.
Ah.
Yaani ile kurva yenyewe, kwa sababu mimi si kijana, huwa napenda kukaa maeneo yale.
Aha.
Yaani ile kurva ni kwamba watu hawakai kwenye viti. Watu wanasimama kwenye viti. Ndio zile unazoonaga kwenye TV ukiangalia mabendera yanapeperushwa upande ule tu, yani mzee vurugu, moshi yanatoka pale.
Ah.
Ndio hiyo kurva sasa.
Ambao ni bei yake inakuwa chini kidogo au?
Kwa sababu si vurugu.
Kwa hiyo vijana mnapenda hiyo.
Ya vijana ndo tunapenda ile, yani si mishemishe, yani kwamba hautulii, alafu hata baridi yenyewe kupati. Kwa yani unakuta ndo kipindi cha baridi, alafu watu wanashangilia mashati nini wamevua.
Ah. Okay.
Yani kashachemka.
Kwa hiyo anakaa kwenye kuva kule.
Unakuta ndo watu wanakaa wale wenye midadi kiasi kwamba anaweza akashangilia akaruka akasahau ameruka anamrukia na mtu. Unajua ukiruka umesimama kwenye kakiti hivi lazima utaanguka.
Okay.
Kwa hiyo unakaa na watu ambao wanaelewa hiyo situation. Unaweza kwenda kukaa na watu ambao hawajazoea kushangilia makelele, unamrukia mgongoni, ngumi zinapigwa. Kwa hiyo ni bora mtu analipa aende akakae kwa watu ambao wanaelewa.
Kwa mtu mwingine anaweza akawa anajiuliza tunazungumzia wapi?
Umeona?
Hapa tunazungumzia nchi ya Italia, au sio? Sasa nasikia tunataja tu Turini wapi wapi, afu aelewe Turini iko wapi.
Yeah.
Tunazungumzia Italy hapa. Yeah.
Yeah, Bwana Hussein yuko Italia na muda mfupi uliopita hapa alikuwa anaongea na shemeji yetu anapiga Kiitaliano tu fresh. Kwa hiyo tukiongea kuhusu lugha, umejifunzaje? Ni kwa kuwasikia, kwa shemeji kuongea na wewe, ama ulienda shule kidogo?
Mimi nimewasikia tu.
Ah.
Mimi nimesikia, nilikuwa nasikia tu watu wanaongea, afu nilikuwa napata shida sana kuongea, yani kufanya hata mambo yangu mimi mwenyewe tu. Nikifika lazima niulize unaongea Kiingereza? Akisema siongei, mimi natafuta ofisi nyingine.
Ah, yeah.
Umeona? Ama akiwa anaongea ndo kidogo tunasaidiana hivyo hivyo. Lakini mwisho wa siku nikaja nikasema hii vipi? Kwa hiyo nikaanza kujifunza. Nikawa nasikia wanaongea na nini na nini, na mimi kana kumbe kasema hivi. Kwa hiyo ikiwa hivi vitendo pamoja na maneno unaunganisha unapata kitu.
Imekuchukua muda gani kuweza kumaster kuongea vizuri?
Kujua nadhani mwaka tu.
Okay. Na ulikuwa na yani kwa hicho kipindi ambapo uelewi sasa ugumu wa kuwasiliana ilikuwaje?
Ulikuwa ni, yani nilikuwa napata shida sana. Watu wanaweza kuniteta hapo mzee. Labda tupo kazini hivi watu wanaongea wananiongelea hivi, mimi sijui. Sasa unajua mimi na akili. Mtu kama una akili utajua wananisema. Umeshanielewa? Hata kama wanasema lakini hawakuangalii usoni nini wanaongea, utajua hapa kuna kitu. Kwa hivyo nikaja nikaona hii tabia so inabidi na mimi nijue.
Yeah.
Basi nikafanya juhudi na mimi nikaanza kuongea fresh.
Yaani sasa hivi wanajua kabisa huyu jamaa ateteki, ukimteta huyu unapata yani sio kumteta kabisa.
Yeah, yani hawezi kuniteta mzee.
Yeah.
Na kwa area unaokaa ina maana watu wa jamii yako especially wa Afrika ni wakutafuta sana.
Hawezi kabisa. Wako? Ni mimi peke yangu mwanangu.
Yaani kwa
Kweli?
Ni mimi peke yangu. Alikuja jamaa mmoja Mgambia akashindwa akaondoka.
Ah.
Yaani maeneo yale kwanza unatakiwa uwe na roho ngumu. Sawa eh? Kwa sababu wale wazungu wale si wazungu wao tunawaona, ni wazungu wenye roho mbaya.
Kweli?
Umeshanielewa? Yaani ni wazungu tunaweza kusema ni watu ambao hawajui kwamba hii color ina exist. Umeshanielewa?
Ni kitu kipya kabisa.
Yeah, yani mtu anaweza akakuona akakimbia.
Ah.
Umeshanielewa? Kuna TV, watu wanaona TV lakini mtu hajawahi kuona mtu yani ile live mtu mweusi huyu hapa.
Bwana.
Ushanielewa? Hata akikukuta maeneo, kwa mfano mimi nafanya kwenye skiing nawafundisha ambao hawajui kuteleza. Ushanielewa? Kwa hiyo mnakuwa na mtu anaweza kusema yule pale, zamu ya yule pale mwalimu. Kiniangalia mtu mweusi, anarudi. Yule mweusi.
Anakuogopa.
Haiwezekani yule mweusi bwana. Mtu anakataa, anaweza kuambia bwana hamna, yuko sawa. Sasa nikimfundisha ndo anakwenda, da jamaa yuko fresh, yani kuliko hata weupe.
Okay.
Kuna kipindi ulikuwa unahisi unabaguliwa sasa kwa sababu kama unavyosema uko peke yako.
Yani kinoma, kuna kipindi nilikuwa nalia, natembea nalia kwa sababu unakuta da ilikuwa iko too much yani.
Kweli?
Umeona? Kwa hivyo ilinipa shida. Sasa unajua mtu unavyokuwa unaishi unazoea. Ukiwa umezoea kulala na njaa, wewe ndio utakuwa unajua kwamba muda fulani nitazidiwa, muda fulani nitakuwa niko sawa, si ndio? Kwa hivyo nilikuwa nimeshazoea kulala na ile njaa. Kwa hivyo nikawa naona ile njaa yangu ni kawaida, yani kwamba nimeshazoea kuishi nao, nimeshazoea manyanyaso, nimeshazoea kila kitu. Sasa kama unakutana na mtu anakutemea mate, bwana Sky,
Kweli anakutemea kabisa mwenye mwili au anatema chini.
anakutemea wewe. Sasa unitemee mate hapa Bongo Land msina kung'oa meno. Lakini kwa kule tayari nimeshajua hawa si wale watu ambao nawajua. Umenielewa? Si wale watu ambao nawajua. Kwa maana hiyo hata akifanya vile naweza nikamind tu, lakini siwezi sio kosa lake kwa sababu anijui, hajui kwamba hii rangi ni binadamu kama yeye. Ushanielewa? Wengi ishatokezea hivyo, lakini unaacha.
Na wao wanafikiri hii ngozi ina nini? Kwa nini ni mweusi? Unajua watakuwa na idea ambayo ni ya kipuzi kweli kweli.
Yaani kama mnyama mnyama hivi fulani.
Hujawahi tupiwa ndizi?
No, lakini imeshawahi kutokea siku moja tumetoka kucheza mpira. Unajua mimi najua kucheza mpira.
I mean, najua. Yeah.
Kwa hivyo tulikuwa tumeshinda ile game. Alafu ile timu pinzani tumeenda kula nao pizza sehemu, kwamba fair play.
Okay.
Tumekwenda kula kwa sababu sisi ndio tulikuwa tumeshinda, alafu mimi ndio mchezaji bora, kwamba ile ndio iko final. Kwa hivyo wakati wa kupewa zawadi pale na nini, jamaa akaenda akachukua ndizi kwa sababu kuna supermarket pale, akaja akaweka, namuona kabisa. Akaishikilia, watu wanamshangilia, akaja akaiweka. Yani kaiweka katikati ya zawadi zile ambazo nilikuwa natakiwa nipewe, nimevalishwa nini fresh. Basi mimi nikaichukua ndizi nikaifungua pale nikaanza kula, wakashangilia sana. Umeshanielewa?
Kuonyesha kwamba hujamind wala nini.
Fresh yani nimechukulia fair.
Ukaenda nao sawa.
Unakwenda nao sawa kwa sababu ngoja nikwambie, tuzungumze tu ile ukweli.
Yeah.
Mimi niko kwenye nchi ya watu.
Hauna namna yoyote unaweza ukazuia.
Na ile kule mimi ndiko nakopatia riziki.
Yeah.
Ushanielewa? Sasa nikianza kupaletea ustaa kwamba kwa nini umenifanyia hivi, kwa nini mimi nitarudi.
Hamna kukutetea.
Sio hakuna kunitetea, hata kama ikifika time okay, useme unataka urudi. Mimi narudi nakuja kutubu ama siwezi kuja kutubu mwanangu.
Unaona sasa.
Kwa hiyo nikifikiria yale ambayo yameshanikuta kwenye Bongo Flava, alafu nije niseme eti narudi kirahisi rahisi, niga, hebu niache bwana.
Haiwezekani, haiwezekani. Haya yanavumilika tu.
Yanavumilika madogo sana sana, yani nirudi babu we.
Yeah. Haiwezekani. Kwa msoto uliopitia hapa na muziki wetu
We subutu. Sirudi mwanangu. Yaani kama ngoma mtakuwa mnaziona.
Hussein, mwanamke aliyemuoa ni wa kule kule, si ndio?
Yeah.
Wanachukuliaje mtu ikitokea pengine mtu mweusi amemuoa mtu wa kwao? Na kama unavyosema ni wabaguzi na wamezaa pia.
na amezaa naye, mashallah, mtoto mzuri sana.
Yani iko hivi, wenyewe wanatamani sana kuwa karibu na mtu mweusi, lakini kuanza inakuwa issue.
Yeah. Oh.
Ila sasa wakiona mtu ambaye tayari yuko na mtu mweusi, yani wanampa salute sana.
Oh.
Kinoma, yani sijui nikwambiaje, yani wanamchukulia mtu fulani ambaye amevuka, yani ametoka kwenye step moja kwenda kwenye step nyingine. Sio, umeshaelewa? Yani anaijua dunia kinoma noma.
Yeah. Kwa hiyo Shem kule wanamkubali yani.
Kinoma. Kinoma.
Alafu akiona kabinti ketu kalivyo karembo, different.
Mtoto amazing.
Si unajua 0.5 wanavyokuwaga.
Yeah.
Ana balaa huyu baadaye.
Sema na kazi kubwa mwanangu.
By the way, baadaye nitakuwa na swali kuhusiana na mtoto baadaye.
Kazi unayo.
Yani kazi kubwa sana. Mimi sina, najua utaratibu she.
Yeah.
Sasa tutafanyaje?
Mlikutana vipi na mkeo? Naweza kusema mkeo, sijui mmefunga ndoa ama ikoje?
Ni mke wake tayari.
Yule ni mke wangu kabisa mwanangu.
Okay.
Yani okay, yani tulikutana kwenye mazingira ya kawaida ya ujana ujanani. Yani kwamba mimi nilikwenda na mishemishe zangu
Hapa Dar ama wapi?
huko.
Mishemishe zangu baadaye sasa tukajenga urafiki. Mimi niliporudi huku tukaja tukakutana tena Kenya.
Yeah. Okay.
Ushanielewa, tukaja tukazungumza na nini, basi ndo mambo yakawa kama vile.
Mambo yakaanzia hapo.
Kwa safari ilianzia Kenya.
No, yani safari ya mapenzi ilianza Kenya, lakini kujuana tumejuania huku.
Ah, okay.
Oh, yeah.
Nakumbuka kipindi hicho ndio kulikuwa kuna stories zile kwamba Hussein kuna kiongozi anatafuta Kenya na nini, anakutafuta Kenya kutokana na stories za mahusiano na nini.
Mastori ya jamaa kwa noma Kenya huyu.
Yeah. Ilikuwa na ukweli kiasi gani? Kwa sababu kulikuwa nasemekana hiyo kwamba Hussein alikuwa anatoka na mwanamke ambaye ni wa kiongozi mkubwa Kenya. Kwa hiyo ikakuletea noma ikakufanya ukimbie Kenya.
Hivyo hizo ni vitu ambazo zilishatokea. Of course huwa sipendagi sana kuvirudia, ila tunaweza tukakumbusha.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Sorry. Iko hivi, ilitokea kwamba kuna mdada mmoja anaandaa show. Anatengeneza show za artist wengi wameshafanya naye. Dada mmoja kama Mwarabu hivi. Sasa mimi sikujua, na wala sio kwamba ati nilikwenda kwamba nilikuwa na mahusiano naye. Mimi kanitumia ndege kutoka Nairobi. Panda ndege njoo Mombasa, kuna kazi ya Idi. Ushanielewa? Show ya Idi. Mimi nilipofika Mombasa nini airport, nikampigia, bwana nimefika. Okay, njoo hoteli fulani iko beach. Mimi nikaenda kwenye ile hoteli, nikachukua taxi pale mpaka hotelini. Nimefika namkuta yuko swimming. Begi langu lenyewe sijaliingiza wapi wala nijue hichi ndo chumba changu ama nini. Nimefika tuko beach pale bwana, shwari shwari ndo umefika nini, yeye yuko na nguo za kuogelea by the way. Ndo pale pale sasa nikaona wanaume wanaingia. Suti, wamekula masuti nini mzee, mbio mbio, mabouncer wanavyokimbia gasi unajua.
Yeah, mbwembwe kazi zote.
Mamiwani nini mzee, kaa chini baba, makofi nini mzee. Ikaingia benzi moja hivi. Nikaona kuna jamaa ameshuka, ila sikumkariri kwa sababu yale mavibao vibao nini. Tulia, hey, afu sielewi kinachoendelea, unajua ndio umefika. Basi nikatulia, lakini kuna jamaa mmoja akawa ananipa vibao, anakimbia, ananipa vibao, kibao cha mgongo, kimbia, ruka, kimbia. Basi nilipomuelewa kama ni sepe, basi nikachupa na ukuta, yani sio ukuta, ni fence fulani hivi. Nikatokea beach mzee, mbio, begi nimeacha hapo hapo. Basi mimi nikakimbia. Sasa kilichokuwa kinaendelea ni wahudumu wale ndio walikuwa wanazitoa hizo nyepesi. Hussein kafumaniwa, Hussein kafanya nini?
Kumbe wala haikuwa kweli.
Hamna lolote.
Na wanasema habari mbaya inasambaa sana kwa
Yeah, kwa kasi.
Da mwanangu, yani mimi nimefika kwa rafiki yangu mmoja, nilimpigia simu wakati nimepata hiyo shida.
kasi.
Nimefika kwake ananiambia, mwanangu naona hii hapa hii. Yani hazijapita hata masaa mawili.
Kwenye blog hapo
Jamaa mmoja anaitwa nani sijui ndo alianzishaga huyo. Sijui nani, nilisoma ile blog yake.
kwamba Hussein afumaniwa.
Yani ile bwana, lakini ishapita.
Yalishapita.
Sawa, ukiacha na hilo Hussein, mko kuna mengi sana ambayo yanavumishwa kuhusiana na wewe. Na nakumbuka kuna mmoja ulishare, ulimpigia simu mkaongea, watu wanavumisha taarifa kwamba Hussein amefariki na vitu vingine kama hivyo.
Yeah.
Nataka nifahamu huwa zinakuchukua kiasi gani hizi taarifa za kuona pengine watu wanakutabiria vitu ambavyo sio.
Zinanitoa kishenzi. Yani zinanitoa, unajua pia na ukimya pia unachangia. Mtu akishakuona kimya hivi afu anaona, kwa mfano hiyo ya juzi hiyo ya corona.
Yeah.
Mtu kaona kimya afu Hussein yupo, si ndio yuko huko huko huyo. Afu watu si ndio wanadedi kweli kweli.
Alafu Italia ilikuwa ina nani kweli?
Ndio wanakufa kinyama, kwa hivyo huyo anaweza kuwa kadedi. Kwa mtu kajiongeza ongeza anioni nini, huyo atakuwa kafa tu. Bana, tunasikitika kutangaza kifo cha Hussein. Da. Yani rest in peace naona. Nikamwambia si. Yani kwanza nikamwandikia, nikamwambia mwanangu wewe mbona una roho mbaya sana. Kwenye ile nani yake, ile page yake, akani block.
Oh yeah. Oh. Ah.
Basi mimi nikaa nimesha screenshot kwenye ile YouTube yake nini, ndo nikapost ile. Lakini huwa zinanikata sana, zinanitoa.
Hiyo naamini haikuweza kumfikia mama. Ilimfikia?
Ilimfikia baadaye, lakini kama siku baadaye kama siku mbili hivi nasema da, japo umeniambia lakini du
Na wewe ukisha clear. Okay. Yeah. Sasa imagine ingemfikia before ingekuwaje?
before noma.
Na wewe ndio jembe nyumbani. Singekuwaje?
Mimi ndo baba mwanangu, ndo kila kitu.
I know, najua story kule Manyoni kule, tutaongea vizuri ulivyofanya maendeleo na nini. Mimi nataka niambie, uliondoka Tanzania na kuhamia Italia ukiwa broken hearted kwa sababu ya muziki ulivyokutendea wa kibongo.
Yeah.
Ulikuwa umekuumiza kiasi gani muziki? Nataka kusikia kutoka kwako mwenyewe. Na kitu gani ambacho kilikuumiza zaidi?
Kabla sijataja sababu na kila kitu, kwanza nataka tu niseme, yani kungekuwa kuna sehemu wanavuliwa sura,
Yeah. Yeah.
yani kuvuliwa sura afu ukabadilisha, labda unainunua kwa gharama yoyote, ningenunua.
Kwa nini?
Nitoe hii sura ambayo inafahamika ya Hussein. Alafu niweke sura yangu nyingine niachane kabisa na muziki. Yaani kiasi kwamba nikipita hapa watu wasijue huyu ni Hussein. Napata shida sana nikipita wananijua na wananijua, nimekaa kimya muda mrefu lakini ni kama wananijua ni mimi nilienda Kariakoo juzi nikasema okay, kwa muda huu nilokaa huenda watu wamenisahau, hebu ngoja niende nikafanye shopping ya mamangu, mavitenge
Yeah.
Free kabisa, unatembea nini?
nini, mbeba begi yangu nini. Jamaa nimekuja nyumbani kwanza, achana na hizo tu stop stop za Hussein Hussein. Jamaa amepiga picha sasa simjui, yani mimi niko nyuma mnapatanisha bei, nimekomana mchizi. Jamaa wanapiga maselfie afu wanakuja wananitag Instagram. Bwana da, nimefurahi sana kukuona mzee nini, hebu jioni hapa. Da, sasa vitu kama hivyo vinanifanya niendelee kutoa ngoma wakati sitaki.
No, unajua kwa sababu gani? Faster. Hussein ulitoa hits nyingi sana. Kwa hiyo ni ngumu sana watu kukusahau. Kwa hiyo hilo haliwezekani.
Hilo haliwezekani najua, lakini yani wangenifanya kama wamenisahau, wanipotezee.
Haiwezekani, kwa nini wakusahau?
Sasa kama wenyewe bado wananikumbuka, kwa nini ngoma mimi natoa ziendi? Swali, yani okay, si wananipenda sana, wananikubali sana, wameshindwa kunitoa kwenye masikio yao. Kwa nini natoa ngoma ziendi?
Swali zuri. Unajua kwa kingine ni kwamba unajua kwa mfano mimi, nijitolee mfano mimi afu utaelewa.
Wanataka nifanye nini?
Mimi kuna watu ambao wameanza kunijua Sky wa Simulizi na Sauti.
Yeah.
Hawamjui Sky wa RFA wasitosahau. Lakini kuna watu ambao mpaka leo wengine wana makazi yao, wako nje, wako benki, wako wapi. Wakati mimi niko RFA walikuwa wananisikiliza. So hawajawahi kusahau hiyo. Yaani Sky, yani ukiwaambia watakwambia hata maana ilikuwa tarehe fulani uliongea hivi. Sasa wewe pia ni kwa sababu uliweza kutengeneza hizo hits nyingi. Na hapa kipindi umekuwa kuna mashabiki wapya wengi wamekuja ambao hawamjui Hussein mwenye power yake ile. Kwa hiyo sasa hiyo ndio maana kwamba hawa ambao wanapiga nayo selfie ndio wale kwa mashabiki wako wa zamani ambao mpaka leo ile thamani yako wanayo. Lakini kuna mashabiki wapya wengi sana ambao ndio wana vibe na kina Zuchu, kina nani. Kwa hiyo hiyo sasa sio issue.
Okay. Mimi okay, kutoa ngoma na iwe hit ama isiwe hit kwangu haibadilishi chochote.
Yeah.
Kwa sababu muziki kwanza, kama muziki haujawahi kunilipa zaidi ya simu ya shilingi 60,000. Ilikuwa Nokia fulani hivi nyeusi. Hiyo naweza kusema ndo nimepata kwa sababu ya muziki. Ushanielewa?
Unajua kuwa na maisha Hussein, nikukumbushe story ya kuchekesha kidogo.
Subiri,
Ulipokuwaga mimi na wewe tumekuwa karibu muda mrefu.
Yeah.
Na kwa wale ambao hawafahamu ni kwamba mimi ndo nilipendekeza jina la Machozi huyu kwa sababu ya nyimbo yake ya kwanza ilikuwa Kulielia, na mimi amewahi kunishirikisha kwenye nyimbo yake wa kwanza kabisa.
Yeah, sure. Wa kwanza kabisa.
Unaona? Sasa ulipoendaga Kenya ukarudi, so ulikuja kwa Kid Boy pale. So ukawa unanisimulia, bana Hussein kaenda, yani nilikuwa na, yani, ai bana Hussein katoka, I see. Unanisimulia stories za Kenya nini, unaona? Sasa unajua kwa sisi maisha tulikuwa nao Mwanza na nini, yani nilikuwa naona mwanangu umetusua, kumbe ukutusua.
Okay, yani kwenda Kenya mzee, kwanza sikuenda mimi, yani kwenda Kenya sikutoa pesa yangu mfukoni nikaenda Kenya.
Okay.
Kid alikuwa anaizama mfukoni mwenyewe.
Yeah.
Twende Kenya. Mimi nilikuwa sijui pesa zinatoka wapi. Zimetafutwaje. Kwa nilikuwa nafuata tu ile twenzetu kwenye video.
Yeah.
Tuenda kufanya video. Sijui tukafanye nini Rwanda, tunakwenda, ushanielewa? Nilikuwa sijui, mimi nilikuwa navutwa. Si umeelewa? Napelekwa, nimeshika kamba hivi napelekwa.
Yeah.
Ushanielewa? Kwa hivyo kwa mtu ambaye hajawahi kama hivyo ulivyokuwa unasema nikija na kuelezea, wewe ulikuwa unaona mwanangu akashatoka mpaka Kenya.
Yeah.
Umeona? Lakini sasa huko Kenya
Alafu unang'aa bling nini?
sawa, hizo bling zote nilikuwa nachukua kwa Kidi.
Yeah.
Kidi alikuwa mwenyewe anazama kwenye begi lake, anabeba jaribu hiyo. Vaa t-shirt zile kafia ghetto t-shirt, hakuna nguo, yani ile zile nguo zile.
Okay.
Hakuna nguo yangu hata moja.
Kwa ajili yako.
Ni kiatu tu. Kwa ajili yako si ndo kaniingiza shop.
Oh yeah.
Na kaniingiza shop, lakini ile suruali ile ya kijani ile yake.
Oh.
Ushanielewa? Kwa hiyo Kidi, yani nilikuwa nafanya, nilikuwa hawajaniwekea ule taratibu wa kuingia dukani shopping nini.
Yeah.
Bwana Hussein, hapa inakupendeza. Umevaa, okay, hii yangu ilikuwa video hiyo.
Okay.
Na mimi nikiona si nimependeza. Sasa shida iko wapi?
Mimi napiga. Kwa hiyo nilikuwa ni msanii fulani ambaye nilikuwa sijui masuala ya magharama, sijui nini. Yaani mimi kutoka Kilimahewa kukimbia mpaka RFA na kurudi sio shida. Nilikuwa nakimbia na narudi fresh, yani niko nafanya mazoezi hivyo. Kwa hivyo muziki ndugu yangu, mimi muziki nilichokuja kukiona kwamba hiki nimepata kwenye muziki ndio ile kwenye albamu ile. Nadhani ni albamu ya kwa ajili yako.
Okay.
Ndio Kida akasema hebu kwa nimnunulie kijana simu. Ndio nikapata ile simu ile ya shilingi 60,000. Bonge ya simu, afu simu yenyewe akaniambia nikafanye show wapi? Mpanda. Ile show tulikuwa tumeshakubaliana na jamaa siku nyingi tu. Kwa hiyo walikuwa wameshamlipa nani. Mimi ndo nikaenda nikapiga show na simu ikapotelea huko.
Kwa hiyo Hussein, nataka kusema tangu kipindi hicho chote hakuna hela yoyote ambayo ulishawahi kuona kutoka kwenye muziki?
Zaidi ya hizi hela ndogo 50,000 elfu ngapi hizi? Hizo kweli siwezi kusema. Sasa 50,000 unaweza kusema 50,000 elfu ngapi kwamba umepata 50,000 ukipita kwa mama ntilie kesho tu imeshakwisha.
Yeah.
Na mimi nilikuwa na bili kwa mama ntilie. Nilikuwa nakula kwa bili. Yaani sio kwenye hoteli, sio pale kwa Alimaua pale, sio pale palipo. Sasa ndo na bili kwa mama Kibonge pale. Yaani mimi nikitoka kwa mama, yani Kidi akinitumia pesa hivi, mimi nikipita kwa mama Kibonge nalipa bili na bakia labda na shilingi 5,000.
I say.
Ngapi? Si nimeshakula mwezi mzima. Kwa hiyo 50,000 mzee unaweza kukuta ndo mwezi huo, 50,000 babu, watu wanakula siku moja, mimi nakula mwezi.
Ai bana, afu uko da hapa.
Alafu ndo kwenye utaipenda kwa ajili yako.
Ai bana.
Ushanielewa? Ndo nakaa kwenye ghetto ambayo ina gharama yake ile ghetto shilingi 20,000. Ghetto. Yaani ninaingia mimi na kitanda, nguo na nazo kwenye kitanda.
Ai bana.
Yaani nguo zangu nimezikunja nini fresh, hata kakabati kale kadogo akakai.
Afu huko nje nguo nyimbo zinalia ni ma East Africa TV wapi?
Zina shine ile mbaya. Alafu bogi likinyesha. Yaani mimi tia maji limegusa maji yamegusa kitanda bado bado kidogo.
I say.
Umenielewa? Kwa hiyo mpaka mvua jua jua lipige ndo unashangaa maji yanashuka shuka yanapotea. Kwa hiyo unatoa kila kitu, unadeki, piga kapeti kama Kenya.
Yeah.
Kwa hivyo muziki ndugu yangu mimi na udai au ama labda wenyewe umeshanilipa mimi sijui. Ushanielewa? Lakini muziki of course na udai.
Kwa mtu ambaye alishuhudia hits ambazo ulizitoa kipindi kile Hussein, sasa hivi ukimueleza hivyo anaweza akawa anakushangaa kwa nini useme kwamba kupata hela. Nataka nifahamu utaratibu wako wa shows ilikuwaje? Yaani kwa malipo ulikuwa hulipwi, shows zilikuwa hazipatikani ama ilikuwa ni nini?
Show zilikuwa mingi sana. Show zilikuwa nyingi sana, lakini unaambiwa nenda ukafanye show. Tumeshalipwa pesa hii hapa, lakini hii pesa tunadaiwa. Tuna madeni tulikopa tukafanya video na nini na nini.
Yeah.
Kwa hivyo hizi pesa za hii show zinaingia kwenye deni fulani. Kwa mimi ninachopewa pale labda pesa ya matumizi ya njiani, kwa sababu wale wenyewe wanakuwa wameshalipia nauli.
Yeah.
Umeona? Kwa hivyo show ndio ilikuwa napiga hivyo.
Kwa sababu nakumbuka kuna siku by the way aliandika na repost ile kitu nadhani.
Ipi?
Kuna moja ya post ilikuwa inazungumza kuhusiana na kulipa, akasema nimepata 60,000 tu, something like that. Zikaja comments nyingi sana, watu wengi wakawa na relate. Kuna siku Master J amefanya interview Klaus, akasema wasanii wengi wa zamani walikuwa wanapata hela, ila wengi walikuwa discipline ya hela ilikuwa hakuna.
Yeah.
Unanipata vizuri? So ndio maana nimekuuliza hiyo kwa sababu kuna wengine wanaweza kadhani kwamba hits zote zile ambazo Hussein alikuwa nazo kipindi kile, ukimwambia kwamba sikupata chochote kitu, inakuwa kidogo ni mtihani kuelewa. Kwa maana gani wewe ulikuwa unaona pengine kuna haja ya kubadilisha uongozi ama nini ambacho kilikufanya uendelee kufanya kazi kwenye system hiyo hiyo ambayo unaona hupati chochote, hela unazozipata ndio hizo zinaishia kulipa madeni na vitu vingine?
Hapo hebu unielewe vizuri sasa nitakachokueleza na usikichukulie vibaya.
Yeah.
Iko hivi. Nilikuwa nafanya kazi kwa mtu ambaye nilikuwa namheshimu as a brother.
Yeah.
Yaani ni mtu ambaye nilikuwa namheshimu kiasi kwamba hata kumwambia nitumie hela hivi na hivi, nataka hela sijui nini, nilikuwa sina hiyo power. Sikutengenezwa hivyo, nilitengenezwa ni mwanamuziki ambaye bado nahitaji kufanya kazi kubwa nije kupata mafanikio. Kwa hiyo nilikuwa nimejengeka kwenye hiyo misingi kwamba siwezi nikamwambia Kid, mbona hii hapa vipi, tukagombana labda tukaweka pesa mezani tukaanza kugombania.
Yeah.
Nilikuwa nimetengenezwa kwenye misingi kwamba tunafanya, mimi nilikuwa sioni anaenda kukopa wapi, wala nilikuwa sina ushahidi amekopa wapi, lakini nilikuwa namwamini kwamba Hussein tumekopa hela kwa fulani, sio kwa fulani, tumekopa hela. Kwa hivyo hii show tunailipa.
Hata ukimuuliza yeye, mimi nilipoamua sasa kusema okay brother, mimi nimekuwa nimeshajielewa, wacha nikafanye kazi mimi mwenyewe. Tumeachana hivyo nikiwa bado nakaa kwa wale maua. Mimi ni mtu ambaye pia napenda maisha yangu yabadilike. Hivi kweli kama napata pesa naweza kunikuta nalipa shilingi 20,000
Hamna.
kwenye chumba cha ambacho naingia mimi? Naingia mimi na kitanda chenyewe cha 5 kwa 6. Ushanielewa?
Yeah.
Kwa hivyo godoro lenyewe nimefanya kununua kwa ubabe. Yaani kwa sababu mimi nimekuja Dar es Salaam nimeelekezwa kukaa kwa kina Yaki.
Yeah. Yeah, Kibozi.
Si unajua?
Yeah.
Nimeelekezwa kukaa kwa kina Yaki na nilikuwa nakuja kukaa kwa rafiki. Sawa? Nilikuwa siji kukaa ghetto kwamba nakuja kulipa sehemu naishi. Nilikuwa nimeelekezwa kukaa kwa rafiki. Ambaye huyo rafiki nimekuja kukaa mule kwao, nikaja nikagundua kumbe hapa sipo kwa rafiki, ni kwa ndugu yangu.
Ah.
Yeah.
Yake ndugu yako?
Yeah.
Okay.
Ni kwa ndugu, yani ni mama alikuwa ameolewa, alikuwa ameolewa pale. Ni mdogo wake na mama.
Ai bana.
Yani mama yake na Yaki.
Ah.
Kwa hivyo nikajikuta niko nyumbani.
Nyumbani. Yeah.
Kwa hivyo mpaka mimi nakuja kusema kwamba naondoka na kwenda kutafuta maisha yangu, nilikuwa bado niko kwenye hali ya tuseme kama ya mtu ambaye anaishi kwao. Ushanielewa? Kwamba nimeamua okay, Kidi sijamwambia chochote. Nyumbani sijasema chochote. Yaani naondoka nasema da sijui atanikasirikia kwa sababu naondoka, kwa sababu ni mtu wa nyumbani, mtoto wa nyumbani. Ushanielewa? Hilo moja. Pia sikuwa na ule uwezo, narudia tena, uwezo wa kusema kwamba bwana imepatikana hii hapa tuipige paso na nini. Nilikuwa nasubiri. Umeona? Nakaa kusubiri, da sijui jamaa atanifikiria kwenye hii hapa hii. Lakini jibu linakuja kupewa, naambiwa bwana hii ni ya deni. Ama hii ni ya video tunaiweka ili ifanye video zingine. Sasa kitu ambacho kikuja kufanya mimi nione okay, nahitaji kufanya maisha yangu, huenda kuna mafanikio zaidi ya haya. Kwa sababu mamangu anasikia redio, anaona TV.
Yeah.
Ndugu zangu wanasikia redio, wanaona TV. Hata mtu amepata shida labda anapelekwa polisi, Hussein mwanangu nisaidie, sina, na ananiona msanii mkubwa.
Hauna hiyo hela. Yeah.
Bibi yangu, na mimi namuita bibi, ni mama wa bibi yangu ambaye ndo mimi kanilea. Alikufa kwa sababu mimi nilishindwa kumsaidia. Na nililia sana kwa sababu yule ndo amenilea, amenibeba kwenye mgongo wake. Umeshanielewa? Mama alikuwa anaenda kutafuta mavibarua kwa ananiacha mimi nanyonya ziwa lake. Japo hatoi maziwa lakini ananidanganyia. Ushanielewa? Sasa alikuja akaumwa sana kipindi fulani ambacho mimi niko vizuri kwenye media, kwenye TV, kwenye radio, lakini sina.
Lakini huna lolote mfukoni.
Kwa hiyo aliumwa mpaka akafa.
Eh bana.
Nilikuwa nakwenda namwangalia anaumwa, namfanya nini? Sina kitu.
Kinachohitajika ni hela fulani ya matibabu, huna.
Pesa ya sina. Na si kusema kwamba Kidi labda alikuwa na roho mbaya jamani, nieleweni.
Yeah.
Huenda alikuwa, yani pesa zilikuwa zingii, hakuna. Ushanielewa? Ama kile ambacho tulikuwa tunakiingiza kilikuwa kinaingia ndo kama kwenye madeni. Ushanielewa? Ieleweke, mimi na Kidi hatujagombana kusema tumezinguana. Tulikubaliana okay, imeishia hapa, nenda kaangalie maisha mengine. Ukishindwa rudi. Ushanielewa? Basi ndo hivyo. Lakini bwana, unajua mwanangu, unajua unaweza ukanipa lawama nikiongea vitu vingine.
Okay.
Yaani unaweza ukanifanya hata nikahisi vitu vingine. Unajua hata nikiangalia mimi mwenyewe kwa kazi ambazo nimezifanya na kile ambacho nimekipata, mzee akiendani, sijui ni upole ama sijui ni nini, sielewi. Mimi nimekuja kuendesha gari, nimeshaacha masuala ya kutoa ngoma mfululizo, mahiti yale yote, mpaka kwenye Addicted mimi nilikuwa sina kitu. Sina gari, sina nini.
Hizo hits no
zote mwisho mpaka kwenye Addicted mwisho pale ngine.
Okay. Okay. Kumbe inaonekana kwamba baada ya kuachana na uongozi wa Kid Boy ambao umesema mko fresh, mliachana peacefully. Msoto uliendelea zaidi.
Sasa msoto uliendeleaje bro? Ngoma zikawa haziendi.
Aha.
Kwamba Kid amesema okay bana, unajua hata kama ni mimi nitakuwa nimeachana labda na mtu, labda nilikuwa namsimamia. Nitampigia Sky, wewe si mwanangu wewe. Bwana yule dogo mimi nimeachana naye. Hebu kama utamsaidia msaidie wewe, lakini mimi sipo. Sasa wewe ile power ya kunisaidia kama ulivyokuwa ukinisaidia kipindi cha nyuma inakata.
Kwa sababu kuna wengine labda walikuwa wanacheza ngoma yako kwa heshima ya Kid Boy, and that's very natural.
Kwa sababu ya kwa heshima ya Kid. Yeah.
Yeah.
Kwa hivyo ni kitu cha kawaida, si kwamba nalaumu.
Yeah.
Yeah.
Ipo, imeshatokea watu wengi.
Umeshanielewa? Kwa hivyo si mlaumu Kid kwamba aliwapiga kii machizi.
Yeah.
Ninachokisema ni kwamba ngoma zangu hazikuwa zinakwenda tena kama zilivyo.
I think pia ndo hiyo changamoto huwa wanakutana nao wasanii wengi sana ambao wamekuzwa kwa aina hiyo. Tofauti na yule ambaye ameanza mwenyewe, ana contact ma DJ mwenyewe hivyo, unaona?
Yeah.
Sababu wewe katika uongozi huo ilikuwa yani wewe ni wa kuambiwa tu, leo nenda kwa Sky. Leo, yani wewe huna contact yoyote, ulianza kutafuta baada ya hapo.
Nenda kasika hivi mwana.
Yeah.
Baada sasa ya okay, kuachana na Kid, sio kuachana, yani kuwekana fulani hivi mbali kidogo kikazi, mimi ndo nikaanza kutafuta contact, ndo nikafanyaga Hello, ikaenda vizuri.
Yeah. Hello na Maunda. Yeah, okay.
Nikafanya sijui jela, sijui nikafanya ngoma kibao, sijui mizimu, ngoma kibao hapo kati nimefanya peke yangu.
Yeah.
Zikawa zinakwenda, lakini sasa kumbuka kwamba wakati nimeachana na Kid mimi bado niko na power. Kwa nikawa napiga shows zangu. Napiga shows, nikawa nimepanga nyumba nzuri, nimeanza kumjengea mama. Umeshanielewa? Kwa hivyo gharama matumizi yakazidi.
Matumizi yakaongezeka.
Yakazidi. Kwa hiyo ikawa haitoshi tena.
Yeah.
Kama nimepanga nyumba, nimeleta mwanamke, ninaishi naye pamoja na mtoto tumezaa. Kwa hiyo matumizi yakawa ni makubwa tena. Kiasi kwamba kuanza kufanya promo kwa nguvu kama ilivyokuwa inatakiwa nifanye, sasa nikawa nashindwa. Kwa hiyo nikawa naenda mdogo mdogo, napiga step kurudi nyuma tena. Nikaenda paka kwenye Addicted, nikajikongoja, nikajikongoja wapi? Nikivona hapa wapi mwanangu hapa kujiongeza, hebu nianze kutoboa mipaka. Nikienda nikipata shida Kenya. Kenya wengi sio kiivo, unajua Wakenya wanajua hizi shida ni za kawaida, lakini ukipata hapa unachekwa. Sasa kama anachekwa ina maana niwe mbali kidogo. Umeshanielewa? Kwa hivyo nikawa nimejitenga kidogo, nafanya shughuli zangu mbali, nafanya huko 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 mpaka nikapata channel nikasepa.
Yeah. Hii ya Italia sasa.
Umeshanielewa?
Okay.
Nikasepa. Lakini kiukweli ni kwamba watu wanapata ma stress, watu wanapata shida kama ukiondoka umeachana na mtu, ama kama ukishaanza kupiga step za kurudi nyuma. Kwa mfano, sisemi kwamba anapiga step kurudi nyuma, ila kwa jinsi ninavyoona utaratibu unavyokuwa, tumzungumzie mtu kama Bele.
Bele 9. Yeah.
Bele si kwamba hajui kuimba, ni mwanamuziki mzuri ile mbaya.
Noma sana. Yeah.
Anafanya kazi kali ile mbaya. Lakini mbona hao yule Bele ambaye tulikuwa tumemzoea? Ushanielewa? Ndio sasa vitu kama hivyo vinakuwepo. Umenielewa? Kwa sababu Bele hakuja mjini peke yake. Kuna watu walimleta. Yaani nakwambia ukiliona chatu hapa mjini Dar es Salaam, sio kwamba chatu limezaliwa hapa, limeletwa kutoka huko, lina shughuli zake. Umeshanielewa? Sasa hapa ulitoa wapi chatu, limezaliwa na chatu gani? Kwa maana hiyo kwa mtu kama Bele ndo kinachonitokea mimi ndo kinachotokea, sio kwa Bele, kwa watu wengi tu.
Okay.
Umenielewa? Kwa hivyo mzee, yani da, si niongee nini?